Very night, good evening. Safi kabisa. Haya. Nani anajua? Wewe hapa. Ah. Unataka mpe moyo mwenzio unacheka cheka nini? Sasa njoo nijibie hapa. Na ukishindwa wewe unakula bakola. Kazi za maziwa ya Asas mwilini. Haya, moja.
Kukuza nywele, kukuza kucha, kumfanya mtoto awe na akili nyingi.
Safi kabisa. Hizo ndo kazi ya maziwa ya nini? Asubutu.
Asas, Taste of Tanzania.
Nimeonjeshwa ladha zote, ila we umenimaliza. Halo, takutunzia penzi manuari. Halo, chini nipige mbizi kwa safari. Mimi kukuangusha siwezi, ni hodari, mimi hodari, talinda talienzi kila hali. Halo.
Sasa bwana, mimi siawezi, ni mchumba wake, nataka nimuoe. Sasa nataka mimi ndo nataka nimuoe, siawezi.
Unataka kumuoa wewe? Shukurani machache. Sasa ulikuwa unataka kuleta mchango, unataka mchango?
Nilikuwa sio mchango, nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja. Mimi nataka nimuoe, lakini sasa nataka nijue tabia zake zipoje. Unajua mimi sio mzoefu sana na yeye yani. Unisaidie hapa mtaani, katulia kweli siawezi yule.
Wewe siawezi, umemchumbia ngayo mwenyewe, unataka umuoe. Unataka kuniuliza mimi nikwambie tabia za siawezi. Siawezi wewe mlikokutana mimi nilikuwepo. Mimi mwenyekiti wa kitongoji ulivyo kuniuliza mimi mwenyekiti wa kitongoji. Mimi shangazi yake. Wewe umetoka hapo umetindia tindi. Ukasema kweli nikamuulize Kadala. Sehemu nyingine watu wengine hujawaona ukaenda kuuliza.
Asante, asante.
Halo wewe. Baada wewe umuulize muite kama siawezi mwenyewe umuulize vizuri akujibu. Unajua kuniuliza mimi Kadala, mimi ndio mtaka kuniweka chambo eti. Baadaye mbele mambo ya kisanuka kwenyewe ndio useme Kadala ndio alienda kusababisha.